Nilipata simu moja hapa Mbagala hapa. Pale Mbagala walizidiwa umeme ule ukawa mdogo, transformer zimezidiwa, tukaamua kununua transformer kubwa. Sasa tukatoa matangazo, jamani, kufunga hizi transformer si zoezi dogo, tutaomba mtukubalie, tutafanya hili zoezi kwa muda wa siku 3. Kwa tukatoa yale matangazo mwezi mmoja kabla, siku tumezima, nikaandikiwa message na mwananchi mmoja, "Naibu Waziri Mkuu, Waziri wa Nishati, hivi mnatuonaje? Mnakatakata tu umeme mnavyojisikia, mnakatakata tu umeme. Sasa nataka nikwambie hivi, kama mnafikiri kuwa hatukwaziki, tunakwazika na Mungu atawalipa." Sasa nikagundua huyu amekasirika, na nikimwacha hivyo hivyo kama kiongozi nitakuwa simtendei haki. Nikampigia, nikamwambia, "Pole ndugu yangu, leo tulitoa tangazo, nitakutumia kwenye WhatsApp kama simu yako ina WhatsApp. Tunafanya marekebisho, tunatoa transformer ndogo tuweke kubwa ili mpate umeme wa uhakika." Akanijibu, "Ah, kwa hiyo mnatengeneza?" "Ndio." "Basi jitahidini mmalize haraka, tunateseka sana." Mimi nimefurahi na yeye amefurahi, na mpaka leo ananiandikia message, ukikatika tu umeme mwe huyu, mpaka nimemsave sasa, siku nimemsave kwenye simu yangu, umeme Mbagala, imo kwenye phone book yangu. Ninachotaka kusema ni nini? Ni kwamba ukiwa kiongozi, wajibu wako ni kutatua changamoto za watu, na wala usikae ukawalaumu watu. Wao kazi yao ni hiyo, na wewe kazi yako ni kutatua shida zao. Na ndio maana tumekuja wote na wenzangu kuwapa hiyo assurance kwamba serikali yenu kazi yake kubwa ni kutatua changamoto zenu, na msiwe na wasiwasi.